Okay, we thank you, Lord, for this moment that you have given us. Thank you because of this privilege that you have given me to stand before your people. Thank you because you are going to speak to us this evening. In the mighty name of Jesus, amen. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mtu wa vyombo kule juu utanipunguzia mic kidogo, na tunaendelea na neno la Mungu. Ninashukuru sana watumishi wa Mungu kwa kunialika katika mwaliko huu ambao Bwana amekusudia ili niweze kuzungumza na ninyi katika siku ya leo. So majina yangu kama mnavyojua naitwa, wananijua sana kwa Uncle Mjomba, lakini ninaamini kabisa soon, muda si mrefu. Saizi sitaki mtu aniite pastor maana sija qualify, lakini soon nitawaarifu wakati muda utafika kwamba sasa naruhusiwa kuitwa mchungaji. Bado kidogo nitawaarifu, lakini saizi tu niite Uncle Mjomba, ninaridhika kabisa. Sio lazima pastor pastor. So ninafurahi sana watumishi wa Mungu kwamba kwa mwaliko huu ambao Bwana amekusudia kwamba tuzungumze pamoja siku ya leo. Leo niko na suti, eh? Leo niko na suti. Wamezoea mjomba unavaa jeans, unavaa nini, nywele, lakini leo kwa sababu nimekuja kukutana na baba zangu niko vizuri, eh? Muonekano wangu nafikiri uko sawa. So Mungu atatujalia. Katika siku ya leo watumishi wa Mungu, nafurahi sana kwamba kuwaona wengine nawafahamu, wengine hatufahamiani, lakini Bwana atazungumza na sisi siku ya leo. Najua mmenipatia dakika chache, lakini 40, lakini mimi nitazungumza chini ya hizo. So nafikiri tuendelee. Siku ya leo nataka tuzungumze kuhusu imani. Mtumishi wa Mungu alikuwa ameniambia tuzungumze kuhusiana na imani. Wamekuwa wakiona mtandaoni nazungumza sana imani, imani, imani. Lakini leo imebidi sasa ana kwa ana tuzungumze. Nafurahi sana kwamba kuna watumishi wa Mungu wameanza kunielewa, na poleni sana kwamba nimekuwa nikiwaponda sana watumishi wa Mungu, lakini si kwa ubaya, ni kwa uzuri. Lakini katikati ya wachungaji bado kuna mbwa mwitu ambao wamejificha kwamba ni wachungaji, lakini ukichunguza vizuri wao wengine wameingia pale kwa ajili ya malengo yao, wengine kutafuta pesa, wengine kushughulika kwa mambo yao ili waonekane, wengine wanatafuta sifa kwa watu, wengine wanatafuta majina. Ndio maana nimekuwa nikipiga kelele sana wachungaji, watumishi wa Mungu, kwa sababu wana mislead sana washirika. Na acha niwaambieni watumishi wa Mungu, wachungaji, kwamba mshirika huwa anamwamini sana baba yake, kwamba leo hata ukiwaambia washirika leo tunalala hapa kwenye ibada hatuamki mpaka kesho, watakubali. Lakini sio mwingine aje aseme, lakini baba wa kiroho akisema wanafuata. Ndio maana unasikia kwamba alisema mtumishi tufunge mpaka tufe, wanakubali tu kwa sababu wanafuata nani? Baba. Na acheni niwaambie, hata kwa Biblia ama kwa vitabu mimi sijawahi kusikia kwamba watu wanafunga hadi wanakufa. Ni kwa tukio hili tuliona. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kizazi hiki ni cha tofauti sana. So nataka tuzungumze kwa haraka haraka kwa dakika zinazopungua 30 ama Mungu atakavyotuwezesha. Nataka tuzungumze kuhusu imani. Unajua imani imekuwa ikichanganya watu sana, watumishi wa Mungu. Imani imekuwa ikituchanganya sana. Watu wanajua imani ni hali ya kukaa na kusubiri, kukaa na kungoja. Lakini mimi leo nina mtazamo wa tofauti kabisa kuhusiana na kitu imani. Imani imechanganya watu wengi sana na imesababisha maisha ya watu kuwa magumu hapa mjini. Tunaelewana jamani hapa duniani? Watumishi wa Mungu tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kwamba imani imechanganya watu sana. Yaani watu wamekuwa maskini, watu wengine wamekuwa na depressions, watu wengine wamekuwa na shida mbalimbali kwa ajili ya imani, kwa sababu imani ni kitu ambacho hata sisi watumishi tumekuwa tukikihubiri tofauti. Na imani, tunapohubiri imani tunapata katika kifungu cha Waebrania. Hivyo ndio tunapata. Lakini huyu Waebrania hakuwa anamaanisha kitu ambacho tunakihubiri siku hizi na tangu zamani.
Naomba kila mmoja afungue, twende pamoja katika Waebrania 11 mstari wa kwanza pale, ambapo hapa ndipo mchanganyo unaanzia. Watumishi wa Mungu, hapa ndipo kuna kazi. Yaani kwenye imani hapa ndio kuna kazi. Kuna kazi kwa kweli. Ukimwambia kila mtu, ukimuuliza una imani? Ndio, ninajua imani. Wengine unasikia usioane na dini ile kwa sababu ya imani yetu ni tofauti. Sasa je, ukimuuliza mtu imani ni nini? Moja kwa moja atakuleta kwa Waebrania 11:1 na hata kuambia habari zingine tofauti. Sasa tusome hapa. Biblia yangu inaniambia, ama kuna mtu amefika pale atusomee. Kama kuna mtu amefika hapo anaweza tusomea, mtu mwenye yuko na mic anaweza tusomea Waebrania. Kwa Kiingereza tunasema Hebrews 11 verse 1. Just read only verse 1. Karibu mchungaji pale, so soma.
Asante. Nasoma Waibrania 11 kifungu cha kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana mambo yasiyoonekana, ndivyo alivyosema. Lakini pia kwa Kiingereza inasema now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Sasa hapo ndipo dunia nzima ilichanganyikiwa na hii habari. So kwa habari ya mstari wa kwanza tunasema basi imani ni kuwa na uhakika usichokiona, unatarajia kitu ambacho hauna. Basi story inaisha. Ndio maana unaona Wapentekoste ama Wakristo tumekaa katika imani pasipokuwa na kitu chochote. Lakini leo nataka kukwambieni imani sio hali. It's not a feeling. Imani is something. Faith is something. Till we reach a place that we are going to understand that the faith is something. But kulingana na Waebrania hii 11:1, kumbuka kwamba anakuelezea story. Hii ni story. Lakini sasa watumishi wa Mungu huwa hatusomi mstari wa pili. Huwa hatusomi mstari wa pili. Ina maana hapa ukiamini kwamba imani ni kuwa na uhakika wa mambo yanayotarajiwa, kuna shida na una matatizo. Bayana mambo yasiyoonekana, basi kuna shida. Kwa sababu huyu mtu hakuwa anamaanisha hivyo, alikuwa anakuelezea story. Aya, anakuambia mstari wa pili inasemaje, mtumishi wa Mungu pale kwa Kiswahili?
Mstari wa pili yasema hivi: maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Inasema walishuhudiwa. Kuna kitu anajaribu kukuambia kuhusiana na imani. Lakini watumishi wa Mungu sisi tuliishia mstari wa kwanza tukamaliza story. So na kila mtumishi anapokuja, kila mchungaji anapokuja, kila askofu anapokuja, anasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yanayotarajiwa. Tumefanya washirika wetu wanatarajia vitu mpaka leo. Bayana ya mambo yasiyoonekana, tumefanya washirika wetu kuwa vipofu, hawaoni na wanakufa bila kuona chochote. Kwa nini? Imani sio kuwa na uhakika wa kitu usichokiona kwa sasa. Huyu mtu alikuwa anaongea kwa wakati wa majira. Kuna nyakati katika Biblia na vipindi na majira. Sasa basi, kwa nini imani nasema sio kuwa na uhakika wa matarajio? Kwa sababu ya mstari wa pili. Mstari wa pili nasema wazee wetu walishuhudiwa, kwa Kiingereza nasema for by it the elders obtained a good report. Sasa basi kwa haraka haraka ukiangalia mstari wa pili itasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa, ikaenda bla bla. Mstari wa 4 inasema kwa imani Habili alifanya. Unaona inakuelekezea wapi? Nyuma. Kwenye mambo ya gani? Agano la Kale. Haijakupointia mtu yoyote wa Agano Jipya, imekuambia watu wa Agano la Kale. So Waebrania 11:1, it is taking you to go back to the OT. Wachungaji nikisema OT tunaelewa kwa sababu tumesoma theology. Mtu wa kawaida kama uko hapa mshirika, sijui kama kuna mshirika, kuna mshirika hapa. Kama kuna mshirika hapa, OT tutakwambia ni Old Testament. Tunajua hivyo. So anakuchukua na kupeleka katika agano la wapi? La kale. Anakuambia Habili yuko kwa agano jipya? La kale. Si ndio? Aya, anakuambia ulimwengu uliumbwa kwenye agano la kale, si ndio? Mstari wa 5 akakwambia kwa by faith Enoko alifanya nini? Alihamishwa, si ndio? Enoko si agano jipya, la kale.
Sasa kwa nini nakwambia imani? Ukiamini kwa mstari wa kwanza kwamba imani ni kuwa na uhakika wa mambo yanayotarajiwa bayana yasiyoonekana. Sasa wewe unabaki kipofu, hautaona chochote na hautakuwa chochote. Kwa nini? Kwa sababu ya mstari wa 13. Hebu mchungaji soma mstari wa 13.
Mstari wa 13 nasema hivi: hawa wote wakafa katika imani.
Inasemaje? Katika nini?
Imani.
Niseme kama kuna msemo fulani umetokea katika mitandao. Kwa jinsi gani?
Kwa imani, katika imani, katika imani.
Kwa nini? Katika nini? Katika gari?
La, la hasha.
Katika maji? Katika chakula?
La, katika imani.
Katika nini? Katika imani. Alafu
Wasijazipokea zile ahadi,
wasijazipokea nini?
zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni.
Wageni na wasafiri ya nchi. Sasa basi, don't be surprised. Pastors, don't be surprised. Inamaanisha kwamba ukiendelea kuamini na mstari wa kwanza, wewe pamoja na watoto, pamoja na familia, pamoja na washirika, munakufa bila kuzipokea ahadi, mnabaki kuzishangilia kwamba mnajipa moyo kwamba Mungu atakuja kufanya. Kama hajafanya kwa watoto wangu, kama hajafanya kwangu, atafanya kwa watoto wangu. Mungu sio wa watoto wako. Mungu ni binafsi. God is mine. God is not for my kids. God is not for my wife. God is not for my bishop. God is mine. Kwa nini Mungu asitende kwangu nianze kushangilia na kusema oh, kwa sababu mimi ni mpitaji? Unajua kuna watu wengi sana tunajitia hiyo nguvu, tunasema sisi ni wapitaji. Kwa hiyo hata kama sivai suti nzuri, basi mimi napita zangu naenda mbinguni. Vitu vya duniani hivi ni anasa. So utapata baba yangu haendeshi gari, anakaa katika imani ya kusubiri, anasema mimi kwa sababu mimi ni mpitaji, gari nitazipata wapi? Tuambizane ukweli watumishi wa Mungu. Tuambizane ukweli wachungaji. Hebu mniambie, mbinguni hii tunasikia kwamba tutajenga manyumba, tutajengewa manyumba. Hivi ni kweli hii habari jamani? Tuambizane ukweli kwamba kuna nyumba za dhahabu? Kwa sababu mimi Biblia inaniambia Mungu ni roho. Sasa kama Mungu ni roho, mimi najua hakai kwenye vitu vya kimwili. Sasa kama sisi pia tutatolewa hii miili yetu, tutabadilishwa. Sasa roho zinaenda kuishi kwenye majumba ya dhahabu jamani. Alafu kitu kingine kinanichanganya, maziwa na asali is physical things and we are going to be spirits. How can spirits drink milk? Watumishi tuambizane ukweli hapa jamani, hapa kuna problem. So back to my point. Faith hapa ilikuwa inakukataza kwamba basi kwa kuwa imani ni kuwa na hakika. Kwa nini? Kwa nini kuwa na hakika ya kitu usichokiona? Kwa sababu kina Habeli walikuwa katika agano la kale. Sasa tutakapofikia kujua kwamba imani ni kitu na sio hali. Unajua sisi tunajua kila mtu kimuuliza imani atakwambia ni hali ya kusubiri kitu usichokiona. Ni hali ya kuwa na uhakika na kitu nisichonacho. Lakini that is not faith. Hiyo ilikuwa ni kivuli cha faith. You know, Old Testament, everyone knows that is the shadow of the New Testament. Ni picha isiyo halisi. Sasa picha inakuja. Sasa huyu mtu alikuwa anakuambia shadow. It was the shadow of the faith. But the faith it was still coming. Sasa kwa hali hii Agano Jipya, ukisema imani ni kuwa na uhakika wa kitu usichokiona, unakosea. Ina maana wewe unatuchukua watu wako wote na washirika wako unawarudisha kwenye the promises of God. Utakufa bila kuziona hizo ahadi kama hawa watu wa mstari wa 13. So kuna wakati Biblia inaanza kukuelezea, inakuelezea story, wewe unachukua kamstari kamoja unakimbia unaenda kufundisha watu. Unawaharibu kwa sababu pengine Biblia haijafikia hapo inakuonyesha. So watu washirika wanaanza kuona kwenye Biblia kuna mikanganyiko, kuna contradictions, kuna vitu tofauti mpaka watu wanashindwa kuelewa. Sasa unamwambia mtu subiri mpaka anakufa, imagine. So huu mstari umesababisha watu tuwe na hali ngumu. So tuelewe maandiko. Watumishi wa Mungu tuliopitia Bible school tunajua kabisa theology imetufundisha, Bible school imetufundisha vizuri kwamba kuna wakati unasoma Biblia usikimbie kwanza kuconclude, lakini unatafuta kuangalia hizo koma, hizo full stop, si ndio?
Nataka niwape watumishi wa Mungu mfano tu wa hili andiko kwamba tuna mislead kwa sababu story ilikuwa haijaisha. So kwa mfano kuna kitabu kinaitwa Wakolosai 2. Mchungaji mmoja unaweza fungua hapo pia, Wakolosai 2:21. So nataka niwaonyeshe hasara ya kuchukua mstari mmoja tunaondoka. Mpaka maisha, mpaka vizazi, mpaka wajukuu hatutawahi kuyaelewa maandiko kwa kuchukua mstari mmoja tunahubiria watu. Hebu soma Wakolosai, Colossians 2:21 peke yake inasemaje?
21 Kolosai 2, Biblia yasema msishike.
Ehe.